Baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuachana na kocha wao mkuu Mohamed Nasreddine Nabi, hivyo basi tetesi zinaeleza kwamba kocha Nabi anatimukia katika klabu ya pale nchini Afrika ya Kusini. Hapa anazungumzia Kaizer Chiefs. Hivyo basi tetesi zinaendelea kusema ya kwamba kocha Nabi ameandaliwa mshahara wa kitita cha milioni 100 za Kitanzania kwa kila mwezi ili aweze kuipambania timu ya Kaizer Chiefs. Hivyo tetesi zikaendelea kusema ya kwamba kocha Nabi anahitaji baadhi ya wachezaji kutoka katika klabu ya Yanga ili aweze kuiboresha Kaizer Chiefs iweze kufanya vizuri na kuingia katika michuano ya kimataifa msimu unaofuata. Hivyo basi kocha Nabi ameanza na mchezaji ambaye anaamini kabisa anamhitaji katika timu yake ili kuweza kuongeza nguvu katika klabu ya Kaizer Chiefs, na hapa anamtaka Fiston Kalala Mayele aweze kuingia katika kikosi cha Kaizer Chiefs afanye naye kazi. Na kama ni mfuatiliaji mzuri wa Best TV, niliweza kukujuza kwamba kuna tetesi ya Fiston Kalala Mayele kuelekea katika klabu ya Kaizer Chiefs, na tena Kaizer Chiefs waliweza kumtengea kiasi cha milioni 53 kwa kila mwezi. Hivyo baada ya majukumu ya timu ya taifa, Fiston Kalala Mayele pengine akatimuka, ambapo anaelekea kocha Nabi. Hapa anazungumzia Kaizer Chiefs kwa sababu za ndani kabisa zinasema ya kwamba Nabi atajiunga na Kaizer Chiefs, lakini pia Nabi anamtaka Fiston Kalala Mayele, lakini pia ataweza kuondoka na benchi zima la ufundi la klabu ya Yanga, anaondoka nao ili kwenda kuirekebisha ama kuitengeneza vizuri Kaizer Chiefs iwe timu tishio. Hivyo kwa wale mashabiki ambao walikuwa wakiamini Fiston Kalala Mayele ataweza kusalia katika klabu ya Yanga, imekuwa kwao ni ngumu kweli kweli, kwa sababu Fiston anahitaji kuondoka na kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine, ikiwepo ambapo ameelekea kocha Nabi. Kwa hivyo kwa wakati wowote wanaweza wakapata taarifa ya kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kuachana na Fiston Kalala Mayele. Unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.